Wanaoishi katika maeneo yaliyoshuhudia vurugu za maandamano Jumatano wameanza kuhama wakihofia usalama wao. Haya ni licha ya hali ya utulivu kurejea katika baadhi ya maeneo yaliyoshuhudia vurugu Jumatano kama vile Kawangware na Kangemi. Na kama anavyotuarifu Mike Kaguongo, wakazi hao wanawataka Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kusitisha maandamano hayo.
Katika kile ambacho kinaibuka kuwa vita vya fahali wawili baina ya mrengo wa Azimio la Umoja na serikali ya Rais William Ruto, nyasi imesalia kuumia huku Wakenya wakijawa na kiwewe kutokana na uharibifu wa mali na biashara zao. Katika eneo la Mau Mau mpakani mwa Kangemi na Kawangware, waandamanaji wenye ghadhabu wanadaiwa kuteketeza vibanda vya wafanyabiashara hiyo jana wakishiriki maandamano yaliyoitishwa na mrengo wa Azimio.
Vibanda zetu zimeenda, watoto wetu kapo ndio tulikuwa tunatoa chakula, tulishe watoto, watoto wasome, tunalipa rent. Saa hii hata nyanya zangu sijui zilienda wapi.
Watu walikuwa maandamano, lakini wakakuja wakaingilia paka kwa plot wakatuibia kila kitu. So hatujui kama hiyo ni maandamano ama hiyo au ni wezi.
But we knew this time they had planned a massive destruction. And that's why on our side we were ready to defend.
Hali ya utulivu inaonekana kurejea huku wenyeji sasa wakiwalaumu maafisa wa polisi kwa kufeli kuhifadhi usalama baada yao kufeli kuwasili kwa wakati.
Tuliita mapolisi, polisi walikuwa hapa, walirudi na wale wa huku tunawaambia tuko sehemu yenyu tusaidie kukimbiza unani, hawawezi. Mapolisi walirudi.
Tunakaa hapa Mau Mau na hapa chini, sisi hatuna noma. Wale vijana wanakuja kuandamana, sisi tunataka waandamane kwa amani, wasivuruge. Ona kama kule chini wamebomoa vitu, wameiba.
Baadhi yao sasa wameanza kuhama kwa kuhofia usalama wao. Katika eneo la Kangemi ambako baadhi ya waandamanaji walijaribu kufunga barabara hapo jana, hii leo hali ya utulivu imeshuhudiwa, wengi wao wakiendelea na biashara zao za kawaida. Hata hivyo, maafisa wa polisi walikuwa ange kuhakikisha kuwa hakungezuka mtafaruku wa aina yoyote. Hali ilikuwa sawia katika eneo la Kamukunji. Wafanya biashara katika soko la City Stadium wakiendelea na biashara zao, wanasema shughuli za maandamano zinaregesha nyuma mapato yao. Sasa wanawataka Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya kikao ili kusuluhisha swala la maandamano.
Ni kama watu wamechokeshwa maandamano juu watu wanaona hata wakiandamana bado wanahitaji chakula.
Wakae chini wakubwa kwa wakubwa huko, wamalizanie huko, at least maisha yetu yaendelee kama kawaida.
Watu waelewane, tunahangaika, tunaumia. Sisi ni maskini, hao watu wako juu, hao wanafurahi, wa matajiri. Sisi nisipotoka hapa siwezi lipa nyumba, siwezi panda gari, siwezi kula, niko na watoto shule.
Mengi ya maduka yaliyokuwa yamefungwa siku ya kwanza ya maandamano yamefunguliwa hii leo, huku wafanya biashara wakikadiria hasara kufuatia upungufu wa wateja.
Naam, amani, utulivu na kurejeshwa kwa shughuli za kawaida ndizo zilishuhudiwa siku hii ya pili ya maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja katika jiji kuu la Nairobi pamoja na viunga vyake, tukisubiria kufahamu ni yepi na ambayo yatasheheni siku ya tatu hapo kesho. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika kaunti ya Nairobi.